Oho, wataalamu huwa tunatumia lugha moja, tunasema vinu vyanuka. Wahenga wa zamani, babu zetu na bibi zetu waliwahi kusema ukisikia la mgambo basi jua kabisa kuna jambo. Sasa la mgambo limelia na kuna jambo laja, na jambo lenyewe ni zito kwelikweli. Ni ngoma ya pamoja baina ya RAYVANNY Vanny Boy aka Chui, rais huyu sasa hivi wa record label yake ya Next Level Music, pamoja na Alikiba, rais pia huyu wa record label ya Kings Music Records. So wanakuja na ngoma ya pamoja. That's why pale mwanzo nikakujuza kwa kukuambia kwamba la mgambo limelia na kuna jambo laja, na jambo lenyewe ni zito kwelikweli. Vanny Boy RAYVANNY aka Chui, as you know, ana sauti tamu kwelikweli, lakini pia ana melody nzuri. Alikiba sauti yake sidhani kama na haja ya kuelezea sana, na ana melody tamu kwelikweli kwenye ngoma zake. So hii ngoma na imani itakuwa ni vita ya melody, vita ya sauti, lakini pia vita ya uandishi humo ndani. Tutegemee makubwa sana. Hii ngoma inaitabiria makubwa, inaweza ikasimamisha nchi, baadhi ya shughuli kusimama kwa muda fulani kutokana na ubora itakaokuwa nao. Wote hawa wawili wanaujua vizuri mziki. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba imesimamiwa na maproducer watatu wakubwa humo ndani. Kama ukijaribu kuangalia vizuri video clip utagundua kuna producers watatu humo ndani. Yupo Estukizi Zombie, producer anayefanya vizuri sana kwa sasa. Kila ngoma ambayo anaisimamia au kila ngoma ambayo anahusika inakuwa hit song. Estukizi ni kama mikono yake ile imejawa na upako, kila kitu ambacho anakigusa basi kinageuka kuwa lulu. Lakini pia yupo Yogo Beats. Huyu ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana na Alikiba. Ameproduce ngoma nyingi sana za Alikiba na zikafanya vizuri, so ana chemistry nzuri sana na Alikiba. Nadhani yuko hapo kuhakikisha kila kitu kinaenda vile ambavyo inatakiwa kwenda. Lakini pia at the same time yupo Mocco Genius. Can you imagine? So kuna producers watatu ambao wameonekana kuisimamia ngoma hii moja. Pasina shaka itakuwa miongoni mwa ngoma kubwa na ngoma kali sana. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.